Salamu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu ya kwamba hata kama kuna baridi umeweza kuamka, ukaweza kufungua runinga yako na pia ukaweza kutegea hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka ambacho ni kipindi ukubariki, ukuinua kiroho. Kwa asubuhi ya leo nikikukaribisha ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja naye mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Elizabeth Emmanuel kutoka EKIC Mitaboni, ili akaweze kuendelea na kutubariki kama vile ambavyo amekuwa akifanya kuanzia hiyo siku ya Jumatatu. Ni asubuhi ambayo ninaamini ya kwamba tutaweza kubarikiwa vilivyo. Karibu.
Ujambo na karibu katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Jina ni Pastor Elizabeth Emmanuel na hudumu na Africa Brotherhood Church katika chuo chetu cha Eastern Kenya Integrated College Mitaboni. Nashukuru kwa nafasi hii ambayo Mungu ametupa tukaweze kuwaza kwa pamoja mausia yake na neno lake ambayo tutatoa katika kitabu cha Joshua sura ya 2 mstari wa 4 hadi wa 9, na nitasoma neno la Mwenyezi Mungu kwa nguvu zake. Yule mwanamke akawatoa wale watu wawili, akawaficha, akasema, naam, wale watu walikuja kwangu, lakini sikujua walikotoka. Ikiwa kama wakati wa kufungwa lango la mji, kulipokuwa giza, watu wale wakatoka, wala sijui walikokwenda. Wafuateni upesi, maana mtawapata. Lakini yeye alikuwa amewapandisha darini, akawaficha kwa mabua ya kitani iliyokuwa ameyatandika juu ya dari. Basi hao watu wakawafuata kwa njia iendayo Yordani mpaka vivukoni, na mara wale watu waliowafuatia walipokwisha kutoka, wakalifunga lango. Tena kabla hawajalala, akawaendea juu darini, akawaambia wale wanaume, mimi najua ya kuwa Bwana amewapa ninyi nchi hii, na ya kuwa hofu imetuangukia mbele yenu, na ya kuwa wenyeji wote wa nchi wanayeyuka mbele yenu. Tuweze kuomba. Tunasema ni asante Mwenyezi Mungu ni kwa ajili ya neno lako tuendapo kulitafakari siku ya leo. Bwana, Roho wako Mtakatifu ambaye ni mwalimu akatufundishe kwa kina zaidi. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Neno la siku ya leo ni ya kwamba una dhamana kubwa mbele za Mungu. Una dhamana ama dhamani kubwa mbele za Mungu. Mara nyingi tunajiona duni, tunajiona hatufai, tunajiona kwamba vile tumeweza kukaa katika maisha haya, Mungu hawezi kutukubali tena. Lakini mtazamaji wangu, siku ya leo niko na neno juu yako ya kwamba wewe ni mtu wa maana sana, wewe ni mtu ambaye una dhamani kubwa mbele za Mungu, na Mungu anaweza kukutumia hata kama hali yako iko vipi. Tunazungumza juu ya mwanamke ambaye mara nyingi watu wengi na wachungaji wengi wanahofia kuzungumza juu ya huyu mwanamke, mwanamke ambaye alikuwa anaitwa Rahabu. Na huyu mwanamke sifa yake kuu ilikuwa ni kahaba. Na huyu kahaba aliweza kutumika kwa njia spesheli sana. Kukawa na shida katika ule mji, na wapelelezi wawili wakatumwa ili waende wakapeleleze ile nchi ambayo Mungu aliweza kuwaamuru wana wa Israeli wataimiliki. Walipoenda kupeleleza, walipoingia katika mji huo, walienda kupatana na huyu mwanamke, kuingia kwake kujificha kwa sababu walikuwa katika hali ya hatari. Walipoingia pale, mwanamke akawaficha darini. Na mpango wa Mungu katika maisha yako, katika maisha ya Mkristo, katika maisha yetu sisi kama wacha Mungu ni ya kwamba Kama vile neno lake linasema katika kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 11 ya kwamba mpango wake ni wa kutupa kufanikiwa, si wa kutuangamiza. Hawa wapelelezi wakati walipoingia pale, Biblia tumesoma ya kwamba mstari wa 4, yule mwanamke akawatoa wale watu wawili akawaficha, akasema, naam, wale watu walikuja kwangu, lakini sikujua walikotoka. Ikawa lakini sikujua walikotoka. Ikawa kama wakati wa kufungwa lango la mji, kulipokuwa giza, watu wale walitoka, wala sikujua walikokwenda. Wafuateni upesi, maana mtawapata. Hii neno siku ya leo inatujulisha ya kwamba tuna dhamani kubwa. Tukizungumzia huyu mwanamke kahaba, huenda katika mji ule hakuwa mtu wa maana kwa yeyote, kwa sababu ya kazi ambayo alikuwa nayoifanya. Lakini Mungu akaamua kumtumia huyu mwanamke ambaye tunamzungumzia, anaitwa Rahabu. Na Biblia inasema ya kwamba alipowaficha wale wawili, kuna neno ameisema, neno la Roho ambayo aliisema katika ule mstari wa 9. Akawaambia wale wanaume, mimi najua ya kuwa Bwana amewapa ninyi nchi hii. Hiyo ni hakikisho ya kwamba hata kama walipokuwa wamejificha pale darini, ile kazi walikuwa wanakuja kuifanya ni ya kupeleleza nchi, waone ya kwamba wataweza kuipata. Lakini jibu la upelelezi wao imetokana na mtu ambaye kwa lugha yetu kama wanadamu hafai. Na akawahakikishia ya kwamba mimi najua ya kuwa Bwana amewapa nchi hii. Kwa hivyo, according to the passage, ni kama hakuna maana tena ya hawa wapelelezi wawili watoke wakaanze kupeleleza ile nchi, kwa sababu jibu tayari wamepewa na mtu ambaye vile nimetangulia kusema kwa lugha yetu hafai. Huyu ni mtu kahaba, ni mtu ambaye hata hana heshima, kama kwa machoni pa watu hana heshima, ni mtu ambaye wa kufedheheka, ni mtu ambaye kazi yenye anaifanya ni kazi ambayo haifai. Na akaweza kuwaambia, najua Mungu ataweza kuwapa nchi. Ni hakikisho ya kwamba ile kazi walikuwa wanakuja kuifanya, Mungu ameweza kumtumia huyu Rahabu. Na kutokana na neno la Mungu siku ya leo, wewe ni mtu wa dhamana sana mbele ya Mungu. Nimekuja kukutia nguvu mtazamaji wangu. Nimekuja kuongelesha kupitia kwa Roho wa Bwana ya kwamba hacha kujiona haufai. Ng'uta vumbi na uendelee mbele. Amka, jitie nguvu, tubu mbele za Mungu, naye Mungu ataweza kukutumia tena. Na katika hii hali tunaweza kaa katika hali ya kusikitikia dhambi zetu na tukazuia kazi ambayo Mungu ameweza kuipanga yeye tukaweze kuifanya, hata kama sisi ni wenye dhambi. Tunaweza kukaa katika hiyo hali na kujifungia pale na kuona sisi hatufai, sisi hatuwezi. Na jambo lingine, unaweza kaa katika ile hali na umpe shetani nafasi ya kila siku kukukumbusha ya kwamba wewe ni mwenye dhambi. Kuna mwimbaji ameimba wimbo na akasema ya kwamba nilijua mimi nilikuwa kahaba, usinikumbushe. Ninajua mimi ni mwenye dhambi, usinikumbushe, najua, lakini nilishasamehewa kitambo msalabani. Na hiyo ndiyo changamoto ambayo nimeleta kwako siku ya leo, mtazamaji wangu. Acha kukaa katika hiyo hali na kuona ya kwamba wewe haufai. Wacha kukaa katika hiyo hali na kuona ya kwamba Mungu hawezi kukukubali tena, Mungu hawezi kukutumia. Ni mfano mzuri ulioko katika Biblia. Kama Mungu aliweza kutumia huyu Rahabu kahaba kufanya very divine task, Akafanya kazi ambayo Mungu aliweza kumsaidia akaweza kufanya kwa hawa wapelelezi wawili. Na ukisoma katika hicho kitabu cha Joshua utaona ya kwamba wakati hawa wapelelezi walitoka, ile kamba walishuka nayo katika ule ukuta wa Jeriko, waliweza kumwambia, wapelelezi walimwambia Rahabu, hii kamba usiitoe hapo. It was a red rope. Asiweze kuitoa. Kwa sababu gani? Mungu alikuwa na mpango na Rahabu. Na wakati waliweza kuenda wakamaliza kazi yao, wakati walikuja Mungu akawafanikisha kuipokea ile nchi, kukaa katika ile nchi, kumiliki ile ardhi, waliweza kuona ile kamba na wakakumbuka yule mwanamke, na wakaenda pale na mwanamke akanusurika maisha yake. Ni jambo gani ambalo hata kama wewe ni mwenye dhambi Mungu anaweza kukukumbuka kwalo? Ni nini hicho ambacho unaweza fanya Mungu akaona hata matendo yako, akaona hata ni vizuri kunusuru maisha yako? Mipango ya shetani na mpango wa shetani ni kukugandamiza ukae mahali pale ukijisikia ya kwamba wewe haustahili. Ilitokea tu katika huduma ama maisha yako ukapatikana katika hali tofauti kwa kanisa. Unaweza kupatikana uliasi kitu fulani, na wewe ukaenda nyumbani na ukakaa na ukaona maisha yako ya Kristo imeishia pale. Ningependa kukuongelesha siku ya leo, Mungu si kama mwanadamu, hawezi kufungia yale makosa akaweza kuwa hawezi kusamehe. Ni vizuri ukaweze kuamka. Mpendwa msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, amka ung'ute vumbi, amka jitie nguvu, amka ufanye hatua ya kwanza na uweze kutubu mbele za Mungu, ndiposa Mungu akaweze kukutumia tena katika maisha haya na katika Ukristo. Mungu anaweza kukufanya wewe kuwa kiumbe kipya na anaweza kukusaidia ukaweza hata kusaidia na watu wengi. Huwezi kujua wale watu wanangojea msaada wako ni watu wangapi. Huwezi kujua wale watu wanangojea ukaweze kuwasaidia katika maisha haya ukawatie nguvu ni watu wangapi. Nawe umekaa pale ukijiona haufai. Wewe umekaa pale ukiona ya kwamba wewe hustahili mbele za Mungu, ukiona ya kwamba ukitoka watu watasema nini. Hapana. Simama katika imani na uombe Mungu akusamehe, Mungu akaweze kukufuta hizo dhambi zote na akaweze kukutia nguvu tena, kwa sababu huwezi kujua mpango wa Mungu katika maisha yako. Huenda wale watu utahubiria wakati utaokoka, ukitoka katika hali yako ni watu wengi sana. Huwezi kujua ya kwamba kuna familia nyingi unaweza saidia zikiwa na mizozo, zikiwa na shida na zikatoka katika ile hali. Wewe huwezi kujua ni familia ngapi, huwezi kujua ni watoto wangapi unaweza wafanya, unaweza waongelesha kama motivational speaker, ukawaongelesha na wakaweza kufaulu. Siku moja niliweza kumwalika msichana kutoka Nairobi akuje kuzungumza na wasichana wa ABC Mitaboni Girls. Na huyo msichana alikuwa jina lake alikuwa anaitwa tu Rahabu, na alikaa mtaa wa ambao hatupendi kusema sana wa Koinange wa Nairobi. Na huyo msichana aliweza kuzungumza, alikuwa anajiita, kama siwezi sisahau, alikuwa anajiita Rehab Renewed, ambaye aliweza kupatana na Mungu katika ile hali na akaweza kuokoka. Huyo msichana aliweza kusaidia wasichana wengi sana katika hiyo shule, kwa sababu huenda mpango wa Mungu katika maisha yale aliweza kuyafanya kule, akitoka pale atakuwa wa msaada sana kwa mtoto wako, mtoto wangu. Ni vizuri ukaweze kujua ya kwamba wewe kama Mkristo, wewe kama mtu ambaye unajisikia kwamba umeanguka, wewe unajisikia ya kwamba hujaokoka, wewe unaona ile hali huko Mungu hawezi kukukubali, hata kama kanisa imekukataa, omba msamaha kwa Mungu, na pia uende uombe msamaha katika kiongozi, katika ile kanisa, kwa kiongozi wa hilo kanisa, na uweze kuendelea mbele, kwa sababu wale watu ambao Mungu amewaweka mikononi mwako ni wengi sana.
Bwana na akubariki na uendelee kutafakari neno lake siku ya leo, na ukajua ya kwamba una mambo mengi na una kazi nyingi sana ya kufanya. Wacha kujiona wewe mdhaifu, wacha kujiona haufai. Una dhamani sana na una dhamana kubwa sana mbele za Mwenyezi Mungu. Bwana na akubariki. Tukashukuru. Tunakushukuru Baba Mwenyezi Mungu kwa sababu ya mausia yako. Asante kwa sababu umetutia nguvu na kujua hakika ya kwamba hata katika ile hali tunaishi, tunajua, tunajiona ya kwamba hatuwezi, sisi ni wadhaifu, sisi ni wenye dhambi kabisa. Mungu ishie milele, kumbe sisi ni watu wa dhamana sana katika machoni pako. Tunakuomba Mwenyezi Mungu ukaweze kututia nguvu, ukasimame nasi kama vile uliweza kufanya na Rahabu, na akafanya kazi kubwa ambayo mji mzima kukuonekana mwingine wa kufanya ile kazi ila huyo tu kahaba. Tunakushukuru kwa sababu utatutumia kwa njia spesheli, na tukitubu mbele zako Bwana utatusamehe na utatupa nafasi tena kukutumikia. Tusaidie na neema yako ikazidi kututosha wakati huu tunaendelea kutafakari neno lako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. God bless you.
Una dhamani kubwa mbele zake Mwenyezi Mungu. Haijalishi historia yako iko namna gani. Haijalishi ulikuwa unatenda nini. Haijalishi maisha yako yalikuwa namna gani. Matendo mema, kwa hayo matendo utaweza na kulipwa, maana Mwenyezi Mungu anayaona. Unaweza jiona ufai, unaweza jiangalia na ukasema ya kwamba, na ukajiuliza, je, mimi Mungu anaweza kunitumia? Ataweza kunitumia namna gani? Mimi najijua? Hapana. Mwenyezi Mungu anakujua. Usije ukaangalia yale ambayo ulikuwa unafanya hiyo jana. Hata watu wanaweza kuwa na ushuhuda mbaya juu yako, wanaweza kuongea mengi, wanaweza kukukumbusha hiyo jana. Lakini mtazamaji wangu, ningependa ujue ya kwamba leo yako na kesho yako ni kubwa kuliko hiyo jana. Watu wanaweza kuongea mambo yako wakikuangalia vile ambavyo ulikuwa unatenda, na unaweza kurudi na nyuma ukaweza kusema ya kwamba hii kazi ya Mwenyezi Mungu nitaweza kuifanya namna gani? Maana watu wanaangalia vile ambavyo ulikuwa. Huwa wengi wanasahau kama mtu utubu na Mwenyezi Mungu anamkubali tena kama mtoto wake. Usijione haufai, unafaa mbele zake Mwenyezi Mungu na una thamani kubwa mbele zake Mwenyezi Mungu. Usiangalie vile watu watakuchukulia, yale maneno ambayo watu wataongea. Hapana, jitume na ufanye kazi yake Mwenyezi Mungu na uendelee na mbele bila kuangalia hiyo jana, maana hii leo kesho yako tena ni kubwa kuliko hiyo jana. Ujione ukiwa wa thamana. Huyu mwanamke Rahabu, hakuna mwenye angejua ya kwamba ni yeye ataweza kuokoa ama kulinda au watumwa ambao waliweza kutumwa na Joshua, na akaweza kuwa ni wa msaada kwao, na kwa hilo akaweza kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu. Pastor, tumeshukuru sana ni kwa sababu ya huo ujumbe. Mungu na akubariki. Mungu aendelee na kukuongezea, ni kwa sababu ya watu wake. Mtazamaji wangu, mahali ambapo utashinda ukiwa, Mungu akuongoze, Mungu awe pamoja nawe na uwe na siku njema. Shalom.